Okay, lakini pia tukija katika hii ngoma ya Mtu na Nusu. Moja kati ya ngoma ambayo huenda ikawa ni historia kwa Harmonize kwa sababu wakati anaipromote ndio ikaja mtafaruku mzito masuala
Mara Konda, mara shehe nani, shehe nani.
ya dini. Na sasa hivi ndio ngoma ambayo inaongoza kila sehemu, inapigwa kila sehemu na baadhi ya viongozi wakisema kwamba ndio wimbo bora mwaka 2024.
Na hadi shehe anaisikiza na mkewe.
Tumeona namba 1 ni Mtu na Nusu, namba 2 Kibango, namba 3 Hakuna Matata ya Marioo. Nataka tuzungumzie Mtu na Nusu.
Mtu na nusu ndugu yangu ndo kama mtu na nusu. Jant.
Ngoma ya Mtu na Nusu nasema.
Yes, nazungumziaje? Ngoma ya Mtu na Nusu ndio ngoma pendwa kwa sasa hivi. Hata ukiangalia sasa hivi kwenye chat, ni ngoma ambayo inasumbua. Mtu anayetafutwa sasa hivi ni Harmonize peke yake. Sawa. Alafu swala Harmonize kutafutwa sio leo, sio jana. Unajua Harmonize anatafutwa kama polisi kwenye mitandao. Yaani kama defender yani.
Tafuta kama voice.
Yaani kama defender namtafuta. Mara Harmonize kapicha huku, katokea huku, kapingilia huku, kapicha huku. Umeelewa sijui? Harmonize sasa hivi nikisema nimzungumzie Harmonize nitashindwa kumzungumzia. Kwa sababu kila siku namzungumzia. Jamaa linajua, yani natumia linajua, unajua linajua maana yake mbona locha. Jamaa linajua mpaka linakera yani.
Yaani likubwa fulani.
Yaani jamaa likubwa, linajua, linakera au sio bana? Yaani mpaka linaumiza moyo. Sio leo nikasema lina. Yaani nalilocha. Likubwa, linajua, linakera, linaumiza mioyo ya uchafuni. Umeelewa sijui? Sasa wewe hivi unajua ile ngoma na nusu amekaa, unajua ngoma na nusu sio kama kazi kama kazi. Unajua kuna ngoma unajua kabisa hapa mwanaume kafanya kazi hapa.
Au ndio ile ngoma ambayo Poshkuni anasema Harmonize amwimbie.
Wala, afu kumbe una kumbukumbu. Maana sijui. Sasa hebu uchukue ile ngoma na nusu. Chukua upuuzi wako sijui nini? Nini?
Kibango.
Kibango ampiga mkoloni itakuwa hiyo. Maana kibango, sema bango, wale wamefeli. Hebu chukua hichi nikwambie kitu. Unajua wale wanataka kushindana na Makonde. Sawa? Makonde kaisha chanjiwa long time ago kuhusu mziki. Unajua sawa Makonde ukifanya una machanjo kama yote. Yaani maana yake hakugusi kuku wala kunguni wala mtu yeyote. Umesoma sijui? Yaani ala peke yake ndo atakuchukua. Umeelewa sijui? Harmonize labda nichukue nafasi hii kuambia uchafuni. Harmonize ni jitu ambalo limeshindikana. Umesoma? Tatizo la Harmonize anavyowapita wasanii wengi, Harmonize linajua kuimba. Linajua kuandika. Mziki ni kuandika. Umeelewa sijui? Mziki ni kuchora ramani ya mziki. Huu mziki wa Bongo Flava utafika wapi? Huu mziki wa Afrika Mashariki utafika wapi? Huu mziki wa Afrika Magharibi unafika wapi? Asia unafika wapi? Na dunia. Harmonize miziki yote hiyo anayo ndugu yangu. Sawa? Jamaa zako wana hahaha tu mjini hapa, hawana mipango, hawana swaga, wamebaki majina tu. Lakini tukienda kwenye mziki, kushna hiyo. Hamna kitu. Hamna nyimbo inaitwa Kibango bana. Ngoma inaitwaje Kibango? Eh? Unajua sisi wabongo tunapenda kusikiza nyimbo za ovyo. Alafu mwisho wa siku wasanii wetu wakifeli, kafeli. Kapotea, mnawavisha vyeo ambao sio vyao. Kwa mwisho wa siku wakianza kufeli hawana vyeo vya kujivisha. Umeelewa sijui? Wabongo wanapenda kushangilia vitu vya ovyo. Wabongo wanapenda vitu vya ajabu ajabu kabisa. Hivi Kibango nyimbo gani? Mimi mpaka sasa hivi sijapata fursa kuisikiliza ile ngoma. Sielewi kitu mimi mule ndani. Sawa? Kwani Kibango ndio ile ngoma ambayo wamekopi kwa Mr. Mwanya? Au ni ngoma gani nasikia? Maana Mr. Mwanya analalamika ngoma yake Madako yako amekopiwa. Ni ipi hiyo? Si ndio Kibango hiyo hiyo ambayo kwa Diamond na Lava Lava.
Lava Lava.
Ushwaini tu. Hamna kitu. Mwenyewe sijui. Mchekeshaji au sio bana? Amepambana na uchekeshaji wake, anatafuta maisha yake, amekuja ametoa ngoma yake Madako yako na kila kitu, ngoma imepita, afu na ngoma moja.
Hapo nyumbani huko Kigamboni.
Wewe unamwiga vipi mchekeshaji kuimba? Maana yake wewe mipango huna. Alafu tukiongea hapa, wanaongea sana, wanaongea sana. Haya, twende kwenye fact sana. Kibango nyimbo. Hivi Kibango Tulia anaweza kasikiliza? Kibango huyu mwalimu anaweza kasikiliza? Kibango waziri, naibu waziri, mwana FA anaweza kasikiliza?
Chalamila.
Anaweza kasikiliza upuuzi kama ule? Ngoma ovyo kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi Kibango very poor. Hamna kitu.
Lakini pia unaizungumzaje ngoma ya Marioo Hakuna Matata?
Unajua siku zote nilikuwa nalukaluka kama bisi eh? Nimekuja kupeleza juzi, nimekuja kuamini Harmonize na Rayvanny na Marioo ndio wenye muziki wao sasa hivi Bongo Flava.
We. Harmonize, Marioo.
Harmonize, Rayvanny, Marioo.
Koni Harmonize anaanza.
Kwangu mimi Dingano Mtumbadi. Hii package kwangu inanitosha kwa umwaka.
Package ya Dingano.
Nyingine yes.
Playlist yako tatu.
Ndio wasanii ambao bwana nikosha.
Harmonize,
Rayvanny, Marioo. Hakuna matata. Nyimbo anasikiza hata rais.
Waziri mkuu amesema kwamba ndio ngoma ambayo atamchagulia Mama Samia asikilize.
Sawa, nyimbo mzuri na uchaguzi tunakuja huu. Safi kabisa. Tunabembea tu. Umeelewa? Lakini sasa hivi kwangu mimi katika wanamuziki wa Bongo Flava, ukiniambia 10 bora, kwangu mimi nina watatu tu. Harmonize, Rayvanny na MARIOO Kushney. Hii package mimi kwangu inanitosha huu mwaka mzima, itanipa madini mazuri na kusikiza muziki mzuri.
Hao watatu.
Sioni muziki mingine mimi. Sioni, yani sioni kitu chochote mimi mbele yangu sasa hivi. Hamna mpya. Hawa ndio watuletea muziki mpya, watuletea package mpya, watuletea vitu vipya, watuletea madini mapya, watuletea korosho za kisasa grade 1, watuletea mchele grade 1, kila kitu safi. Yaani Harmonize kama maji ya afya. Muda wote unafanya hivi tu. Kwa hiyo inateleza tu. Umesoma sio? Hivi nani alitegemea Harmonize anaweza katoa msiba kama una nusu? Ngoma inamgusa kila kiumbe. Hata shetani inamgusa ile ngoma. Umeelewa? Kwani shetani ana mpenzi? Si anaye? Sina nusu mke wa shetani au? Ni ngoma kali, lazima tuongee kweli.
Ngoma kali.
Ngoma mzuri.
Yaani mpaka shetani anakaa
Harmonize anajua kuandika. Unajua Harmonize anachoa block wasanii wengi ni kuandika. Amo anajua kuandika. Sawa?
Lakini hapo hapo Dingano, umesema kwamba Hamo anajua kuandika. Lakini katika zile tuzo ambazo Rayvanny akachukua 5, katika kipengele cha best songwriter alichukua Rayvanny. Lakini wimbo bora ulitoka Single Again. Nikawa najiuliza why nyimbo bora imetoka kwa mtu ambaye
Kategori hizo ziko wapi? Hizo kategori ambazo umeziona wewe mpaka Rayvanny amechukua tuzo 5 ziko wapi? Nionyeshe.
Nikuonesha ma
Nionyeshe kategori zote 5 Rayvanny alizoshirikiana na watu mpaka ikachukua tuzo. Nionyeshe.
category 5
Ambazo Rayvanny ikachukua tuzo 5.
ambazo kachukua Rayvanny tuzo 5.
Nionyeshe.
Okay? Ngoja nikuoneshe kama sikosei.
Subiri. Nipe kategori moja, nipe kategori 5. Kama Harmonize amechukua tuzo 3 Marekani, kategori zote tumeziona. Na kila tuzo tumeambiwa hii tuzo ya fulani, hii tuzo ya fulani, hii tuzo ya fulani. Usitie tuzo za mchongo bana hapa. Nionyeshe hizo kategori. Nione.
Okay, category za Rayvanny.
Kana vidume vigapi mpaka ikachukua tuzo.
Okay, fine.
Nionyeshe top level.
Ngoja nikuoneshe mzee Dingano.
Onyesha.
Nakuonesha wafanzi wanataka kuona.
Tuzo za utakuona hapa. Leta tuzo za mchongo hapa.
Okay? Nataka nikuoneshe. Fine. Jamani, Dingano anataka kunikamata na mimi nakuja na fakti zangu.
Nionyeshe kategori ya zile tuzo 1 2 3 4 5.
Okay.
Na alikuwa na kina nani?
Okay.
Vidume vipi? Wasanii wa wapi? Wametoka nchi gani? Na kila kategori nyimbo aina gani? Bongo Flava.
Okay, kila category ama nitaje zile category ambazo walizochukua tuzo. Okay.
Tuzo ukichukua 5 kila tuzo moja sina kategori yake.
Ehe, si ndio?
Nataka hiyo kitu.
Okay.
Lete nisome mwenyewe hapa, wewe utapata jibu.
Subiri basi.
Mimi tunaona hapa.
Ndio sitakutafutia, kwa shida ni nini jamani?
Sasa wewe kategori unatafuta mpaka sasa hivi hujaona.
Subiri. Dingano nataka kunikamata. Okay.
Bongo Flava na mambo ya ovyo kabisa sometimes.
Tuzo 5.
Kaa sehemu nzuri wakati sehemu nzuri sio za kwenu. Ndio yale yale mwambie kafeli. Bado tu time inaenda hii.
Hizi hapa.
Leta.
Okay. Fine.
Leta, leta, leta. Mimi ndo nitawasomea hapa mafans.
Subiri basi. Subiri Dingano. Kwani shida ni nini?
Shida kategori.
Categories hapa.
Lete.
Subiri basi. Okay, hizi hapa.
Nataka wasanii wa aina gani kutoka nchi gani?
Hizi hapa. Soma category. Ya kwanza hiyo.
Harmonize single again.
Ehe. Category gani hiyo?
Diamond, Rayvanny,
Rayvanny mara 5 hapo.
Stikizi. Simulizi na sauti huyo.
LG.
Wasanii wa Tanzania walioshinda tuzo za Rayvanny, Best Love, East Africa.
Unaona msiba huo?
Baba. Baba. Hapana.
Ukubaliana nayo?
Bado sijakubaliana.